Mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu zote kwa kuimaanisha kuziacha kabisa.
Mimi ni mwenye dhambi, na dhambi zangu zote, kumaanisha kuziacha.
Namkataa shetani
Namkataa shetani
na mambo yake yote, na mkubali Yesu Kristo kuwa Bwana.
mambo yake yote, namkubali Yesu Kristo kuwa Bwana.
Hautamki wewe, hautaka upone, badala kuponya mchungaji. Yaani wewe usipomkubali Yesu, mchungaji wako ni mpumbavu tu. Mpaka umkubali Yesu ndipo na mchungaji wako anaonekana yuko sawa. Yaani hata kama nikuhubiri vipi, kama sikupeleki kwa Yesu, mimi ni sawa na doki. Sasa nakuhubiri nakwambia tu uponyaji, uponyaji bila kupelekeza njia ya Kristo. Si mbinguni nitaenda kuitwa fisi. Jamani, mimi nakuelekeza, nakwambia sema Yesu hapo na nyamaza. Sema ni dini lako sasa. Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu zote
Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu zote
ambazo nazikumbuka na ambazo sizikumbuki.
ambazo nazikumbuka na ambazo sizikumbuki, nioshe kabisa kwa damu yako, nifute jina langu kwenye kitabu cha uzima, liandike jina langu kitabu cha uzima.
Nioshe kabisa kwa damu yako. Nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Karibu Yesu ndani yangu.
Karibu Yesu, fanya makao, nipe kufanyika mtoto wa Mungu kuanzia chochote
Fanya makao, nipe uweza wa kufanyika mtoto wa Mungu kuanzia leo. Chochote kilichokuwa nimepandiwa na shetani kwamba nisimwamini Mungu, Yesu Kristo umesema kila pando usilolipanda wewe utaling'oa wewe.
nimepandiwa na shetani kwamba nisimwamini Yesu, umesema kila pando usilolipanda wewe ng'oa wewe, ng'oe wewe, fungua moyo wangu ndani yako, ng'oa kila pando la kiganga, la kichawi, la mizimu, la ukahaba, la uongo, la masengenyo, la kuabudu la kuabudu la kuabudu majini, yote yang'olewe kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, amen.
Ling'oe leo. Nimefungua moyo wangu, karibu ndani yangu. Ng'oa kila pando la kiganga, la kichawi, la mizimu, la ukahaba, la uongo, la masengenyo, la kuabudu makaburi, la kuabudu vibuyu, la kuabudu majini, yote yang'olewe kwa damu ya Yesu Kristo, na kunywa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa wape viti hawa, nitakuja kuwaombea baadaye. Nataka unieleze mwanangu, ukificha shauri yako, ujue maisha yako yako hatarini, unaondolewa. Umemwamini Yesu? Aha. Ni kutoboa siri zote, siri zote toboa. Huwa wasikilizi wale waliokoka manini mashehe, huwa wasikilizi waliopelekwa kuzimu wakanywa madamu ya watu wakafanya. Ni kutoboa siri zote, halafu ndipo Yesu atakulinda. Ukijidanganya kutokuzitoboa siri ukaificha siri moja hapo ukaiweka pembeni ukaificha, jiandae kwenda kambushi, kwenda kupika nyama za watu. Wewe mimi ningekuwa naficha ficha kwamba nilifikia hatua nitembeze kwa ungo, Yesu akanitaka. Na ficha ficha kwamba nitaonekana mimi ni mchungaji alafu niwaambie watu hivyo. Nitaonekana maana yake nampa utukufu nani?
Shetani.
Shetani. Yesu hawezi kunilinda. Hapa nilipo mimi mwanangu, uniroki no, hata ufanyeje? Never. Utanisababisha nijulikane. Yaani hata kama wakusanyike wachawi wazima Tanzania, mpaka nimwache Yesu ndo atanibeba. Sijilindi mimi, nalindwa na Yesu. Nalindwa na nani? Kona wewe ukimkiri ukayakana yale yote na kuyaweka wazi kama nilivyokusomea, Yesu anakulinda. Hautaona sijui bibi anakuja humuni. Nieleze, mpe maiki. Jina lako unaitwa nani? Anza na Bwana Yesu apewe sifa. Jina langu ni fulani bin fulani kutoka sehemu fulani na hii. Na ilianzaje hali yako? Mtazame tu. Au wasalimia au mama zako na ndugu zako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio salamu yake.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Rebecca, jina langu la kwanza ilikuwa Shida.
Wewe, mimi narusha mtandao.
Zamani alikuwa kama mwanangu, zamani alikuwa nyata, leo ni nabii Isaya. Na pepo zinamtii, zinatoka. Niambie, kwa sababu nakumbuka nilikwambia kauli moja hapo kwamba umefanyiwa mazindiko, unaikumbuka?
Ilikuwaje na ulikuwa na umri gani? Na yale mazindiko maana yake ni?
Nilipewa mazindiko kwa sababu nikija kupata mume wa kwanza sitoishi naye, wa pili hivyo hivyo, lakini wa tatu bibi yangu atakuwa na nyota kali ambaye bibi yangu atamchukua yeye
Wala usiogope mwanangu, sio na wasiwasi.
ili yeye apatie utajiri, atatajirika kama yeye.
Wala usilie, nyamaza kimya, nyamaza mwanangu. Nisikilize. Nisikilize, huyo ni mpumbavu shetani. Na mimi hii wimbo nao hauna biti. Nasema nikutambulishe leo kwa mbabe. Na chaje wangu. Mbabe wa vita mama ni Bwana Yesu, ni mbabe wa vita Mwokozi Yesu. Acha kuteseka mama, mwende Yesu, ni mbabe wa vita. Mwanangu, Yesu ni mbabe wa vita. Acha kulia, hizo ni takataka za kuzimu. Usianze, sio nikwambieje. Kwa hiyo yale mazindiko walifanyaje? Walikuchanjia, walifanya nini?
Mara ya kwanza nilipokuwa shule ya msingi darasa la sita, bibi yangu
Sogeza maiki kwenye kinywa mwanangu, usiogope, uwe huru kabisa.
alikuwa na tabia ya kunipata usiku, ananiambia kwamba inabidi nifuate vitu vyake anirithishe, kwa sababu hana mtu wa kumrithisha, mimi ndo kanichagua nirisi vitu vyake.
Sogeza kidogo, sogeza.
Nikawa nakataa.
Aha, taratibu. Alikuwa anakufuata kwenye ndoto au alikuwa anakufuata live hivi?
Kwenye ndoto.
Anakuambia kwamba nataka nikuridhishe, nikuridhishe.
Ndiyo, ndiyo,
Akuridhishe kitu gani?
mikoba yake ya uchawi.
Mikoba ya uchawi.
Ndiyo,
Aha. Na bibi yako wakati huo alikuwa ameshakufa au alikuwa hai?
ni hai mpaka sasa hivi.
Aha. Wakati unamuona kwenye ndoto, ulishawahi kumfuata ukaongea naye?
Ndiyo, kumpata life niliwahi.
Akasemaje?
Akasema hivi, kama umekubali ukienda kwa mamako huko Mwanza utapata mwanaume, lakini huyo wa kwanza sio chaguo langu mimi, hautokaa naye na hautozaa naye.
Sawa.
Na nilipokuja Mwanza kweli ilikuwa hivyo hivyo.
Sawa. Taratibu, taratibu. Ina maana sasa ulipoona na kusumbua kwenye ndoto ukaamua kumfuata, ukamweleza na kutokea kwenye ndoto, naye akaanza kukupa unabii kwamba ukikubali anachokwambia kwenye ndoto, sio hivyo? Ukienda Mwanza utakutana na mwanaume wa kwanza, hautazaa naye.
Ndiyo, ndiyo. Na nilikubali kwa sababu mwanaume wa kwanza ambaye nilikuwa nimezaa naye alikuja nyumbani na mama yake kunitolea pesa ili nikaolewe naye.
Ndio. Ndio.
Mama yangu pamoja na bibi walikataa, walisema tabia za mwanaume hazifai, kwa hiyo sitakiwi kuolewa, pesa yao warudi nayo, na wakatukana wakaondoka.
Ndio. Na mtoto mmeshazaa naye akataka akupose kwa heshima ya aliyotupa Mungu, wazazi wakakataa,
Ndiyo, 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 walikataa na wakatukana kufukuzwa.
wakafukuzwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo bibi akakwambia ukienda Mwanza mwanaume wa kwanza, endelea.
Mwanaume wa kwanza sitozaa naye, huyo wa pili nitaishi naye, lakini sitoishi naye muda mrefu kwa sababu ndio mtu anayemtaka yeye.
Yule wa pili.
Ndiyo.
Wa pili wanamtaka kwa sababu gani? Ana nini?
Alisema nyota yake ni nzuri kama ya kwangu, kwa hiyo inabidi naye nyota yake ibebwe.
Kwa hiyo na wewe una nyota kali.
Walishaichukua,
Huwa anawaambiaje? Subiri kidogo mwanangu. Usipoamini kwamba huyu jamaa ametumwa na Yesu, basi Mungu akusamehe. Kila mara huwa nawaambia kama una nyota kali, mama mwingine yuko ametoka Isei, namwambia ukinisikiliza ukaacha kuleta mabla bla kule unakotoka, ukiwa na nyota kali, jiandae kama humjui Yesu kuishi maisha ya mateso. Umesikia ninachosema? Kwamba mwanaume wa pili atakuwa na nyota kali kama yeye. Ina maana kuchaguliwa kwenye ukoo kwa sababu ana nyota kali. Yule wa pili atakuwa na nyota kali.
nikaishi naye. Kwanza kabla sijaishi naye nilikuwa simfahamu, nikagombana na mama. Nilikuwa tena yule mwanaume, bibi alisema sio chaguo lake, nikarudi nyumbani.
Mama kwa anasema hivyo au bibi?
Bibi alikuwa ameniambia, mama akanifukuza, akasema namtilia aibu nirudi Dar.
Kwa hiyo ulipoachana na yule mwanaume, mama hakutaka uachane naye.
Mama yeye naye ni wale wale tu, kwa sababu yeye naye hapendi niolewe.
Naye hapendi olewe.
Ndio,
Taratibu zafika tu. Mkaachana na mwanaume wa kwanza.
Nikarudi Dar, ambaye mwanaume ambaye nilirudi mara ya pili nilikutana naye, ambaye mpaka sasa hivi nipo naye.
Huyu mtoto ndio huyo aliyetabiriwa kufa kwamba na nyota kali.
Ndio, ndio, ndio.
Ehe, niambie sasa.
Nilikuwa simfahamu wala yeye hanifahamu, lakini akawa ana mazoea na mama yangu.
Ndio.
Mama yangu alimuona kama mtoto wake wa kumfariji.
Ndio.
Akamwambia mama, naomba basi mwanao arudi, japo simfahamu, msamehe, hatarudia.
Ndio.
Mama akasema humjui wala humfahamu, wewe achana naye akae huko huko ateseke. Akasema mama, kwa niaba yangu mimi naomba arudi.
Ndio.
Mama akaniambia kuna mtu anakuombea msamaha, unamjua? Nikamwambia mimi simfahamu.
Ndio.
Mara kwanza alikuwa anaitwa Toa, lakini sasa anaitwa John.
Ndio.
Nikamwambia hapana, mimi huyo simjui.
Ndio.
Akasema ni hawala yako, unajitetea nini? Nikamwambia mimi simfahamu. Akasema haya, urudi sasa. Nikamwambia mama sawa, asante kwa kunisamehe.
Ndio. Ndio.
Akasema haya, nikarudi.
Ndio.
Huyo John nikawa nimezoea naye kama kaka na dada, tunaheshimiana, tunaishi vizuri, lakini ilifika tu sehemu ndio tukajikuta hivyo tumeshapendana na tukaanza kuishi pamoja.
Ndio. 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 Ehe, mlipoanza kuishi pamoja, ulipata tena maelekezo kutoka kwa bibi juu ya huyo mwanaume?
Tulikuwa tunaishi vizuri, bibi akaniambia wewe unajifanya unaendelea kukaa na huyo na nishakwambia wewe mimi namtaka, sasa subiri. Nikamwambia bibi, huyu yuko tofauti na wote unaokuwa nao, mimi huyu nimelizia naye kuwa naye, ufanye chochote utajua mwenyewe, mimi siwezi nikamua mtoto wa watu.
Ndio. Ndio.
Angekuwa nikibaka au kuvuta bangi mimi ningemuua, lakini siwezi. Akasema jifanye, nitajua mimi cha kufanya. Akaondoka kwa roho ya kichawi.
Ah, ina maana bibi akawa anataka umuue huyu John.
Ndio.
John yuko wapi? Simama. John, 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 John. Njoo. Njoo hapa na wewe, siogope. Uko mikono salama. Kwenye mikono never kuachiliwa na Yesu. Lazima wewe umwachie. Usipomwachia, kaa hapo mwanangu, usiogope. Salama mpaka uzeeni na utatajirika. Usiogope bwana. Ehe. Alipoondoka tena kilitokea kitu gani?
Ghafla tu nikajikuta naanza kumchukia mume wangu. Hiyo siku aliniletea zawadi, nikamwambia sitaki zawadi yako na sikupendi na sikutaki wewe mwanaume, unataka nini kwangu?
Ndio.
Akaniangalia akasema wewe umekuaje, mbona umebadilika ghafla? Nikamwambia wewe kama unielewi utajijua mwenyewe, baki na maisha yako.
Ndio.
Nikatoka nje, nikarudi tena ndani, nikachukua maji, nikaenda nikaoga, nikaingia ndani nikalala.
Ndio.
Akaniambia mimi na imani utabadilika, hiyo sio roho yako, mimi najua tu hizo ni roho za kichawi unaweza kufuatilia. Nikamwambia wachawi nawajua wewe sana, hapa ipo kwa bibi yako wachawi.
Ah, kumbe na John alijua kwamba kwenu kuna roho za uchawi.
Ndio, kwa sababu nilikuwa nikilala alikuwa anaona vitu vya ajabu afa hakuwa ananiambia.
Taratibu, taratibu, atazungumza tu. Atazungumza. Na hapo tutafika. Kwa hiyo nielezee. Nielezee. Tutakuwa tunaenda na kuuliza na nieleza. Juzi ilikuwaje? Juzi juzi hapa.
Juzi
Ulipewa maelekezo gani?
niligombana na wifi yangu, bibi akaja, anapogombana na bibi akaja akasema kanajifanya kenyewe ni kajanja, nitamuonyesha. Mimi nikaondoka, bibi alinifuata anapogombana na
Akasema wifi yako hivyo. Ali akaja kwa mlipogombana na wifi yako. Anaitwa nani? Ni nani yule?
Lucy.
Lucy. Kwa ulipogombana naye bibi yako akakutokea kwenye njozi.
Ndio, kwa sababu alishaniambia mawifi nikifanya wanipende, nikigombana kakao watamshawishi arudiane na mimi, na bibi hataki kitu kama hicho. Kwa hiyo ikabidi nifanye kuwachukiza mawifi, mama yake, baba yake, mpaka yeye mwenyewe mume wangu niwachukiza asinipende, ili iwe njia ya kuniacha na iwe njia sahihi ya kumuua yeye.
Ah, mgombane iwe njia ya kumwacha yule kijana kumua.
Ndio.
Aha. Alikupa maelekezo gani sasa juzi juzi hapa?
Nikarudi ndani, wifi ilipofika usiku nikasema ila nimemkosea wifi, kwa nini nimejibishana naye? Ngoja nikamwombe msamaha, tuishi kwa amani yaishe. Nikasikia sinaambia ole wako, nyanyua hiyo miguu yako, utakachokufanya utajua.
Sauti kakwambia hivyo.
Ndiyo, wifi akawa anaomba ndani, akarudi tena akasema kanajifanya kanaomba, nitamuonyesha leo. Mimi nikatoka chumbani nikaenda nikakaa sebuleni na shemeji zangu.
Hapo nasikia sauti au unamuona bibi yako?
Nilikuwa nasikia sauti mara ya kwanza, mara ya pili ikatokea jitu la ajabu hata silifahamu.
Ikakutokea.
Ndio.
Ehe. Yanasema atamuonyesha sasa kilimtokea nini huyo mtu?
Shemeji yangu wa pili akatoka nje, alikuwa anaenda msikitini, akakutana nje na nyoka. Yule nyoka alikuwa na kichwa cheusi, mwili wake ni wa kijivu.
Ah.
Alimpiga, Lakini hakufa. Nikatoka mimi na shemeji yangu mdogo, nikamwambia nyoka haijafa, Salimu ipige kichwani ife.
Ndio.
Akawa anaogopa, nikamwambia ipige ife, usiiache. Maana ilikuwa kwenye dirisha la kina wifi chumbani kwao pale dirishani.
Kwa ile nyoka imeenda kwenye dirisha la wifi yako mliogombana naye.
Ndio. Salimu akaipiga ile nyoka, nikamwambia lakini nyoka haijafa, umeipiga lakini haijafa.
Ndio.
Akasema shemeji imekufa, acha uoga. Tukaenda tukaitupa, lakini nikamwambia mimi nakwambia haijafa.
Ndio.
Akasema naye ni muoga tu, hebu twende ndani. Tukaingia ndani.
Baada ya hapo bibi yako akakupa maelekezo gani kuhusu na hiyo nyoka?
Nilipoingia ndani nikawa namwambia wifi, sisi kwetu ukiua nyoka eti wanasema ni vibaya, inaleta ishara kwamba kuna tatizo. Akasema hamna, mambo ya imani imani, wewe usiamini hayo.
Ndio.
Nikaingia chumbani nikalala. Hiyo siku nilipata usingizi mzito. Hata jana alikuja kuniamsha, wewe kaoge, unalala hivyo kama umekufa.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia mniache mimi na usingizi. Akageuka kugeuka tena akakuta nimepitiwa na usingizi, hata mwenyewe sijui nilipitiaje.
Ndio.
Asubuhi yake nikaamka, nikawa naandaa nguo za kwenda kufua. Nikasemana na mume wangu vizuri, tukaongea vizuri, lakini ghafla tena nikaanza kumchukia.
Ghafla moyo wako ukaanza kumchukia.
Ndio. Nikawa sitaki kumuona, lakini alikuja akasema mimi najua tu bado hujamkubali Yesu na imani utabadilika.
Ndio.
Nikamwambia hebu achana na mimi basi. Akasema hamna. Akatoka nje, akawa ameenda kuongea na simu. Akarudi ndani akaniambia hivi, mimi sasa hivi sihitaji kuishi na mke, naomba nitulie. Nikamwambia sawa, ni maamuzi yako unavyoona wewe, sawa ni sawa, hivyo hivyo, siwezi nikalazimisha.
Ndio. Ndio.
Akasema haya sawa. Nikakaa pale, roho ikaniambia hivi, huu ndo wakati wako wa kufanya kitu nilichokuambia, ule wako uzembee, nitakuua leo.
Ile roho ya uchawi ikakwambia ndio wakati wa kufanya lile jambo nililokuambia.
Ndio.
Ni jambo gani?
Ilibidi nimuue.
Umuue huyu kijana.
Ndio.
Aha. Ikakwambia ole wako ukizembea.
Ndio.
Ilikuelekeza muuaji, ilikuelekeza umuue kwa namna gani?
Mara kwanza alikuja yeye mwenyewe bibi kumuua akashindwa. Akasema inabidi mimi ndo nitumie nguvu zangu zote kwa ili nihakikishe amekufa ili achukue nyota yake.
Taratibu. Wakati anakuja bibi kumuua huyu kijana, mlikuwa wapi?
Nyumbani kwetu Mwanza.
Ehe.
Bibi aliposhindwa ndo akanipa mimi hiyo kazi. Akasema hivi, njia sahihi ya kumuua huyo, mkigombana mkasirishe sana. Na aliniambia huyu inabidi mkasirishe hiyo roho yake unayosema kwamba ana kiroho, ana kilolo cha Mungu, Mungu kimtoke ili umuue.
Tega sikio, tega sikio, tega sikio.
Mkasirishe mpaka akupige.
Fuata mafundisho ya Kristo kwamba mbinu ya shetani ni kuchafua, kukukasirisha. Ndio maana hapa anaambiwa kwamba nimemshinda huyo kijana kumuua, uje ugombane naye umkasirishe sana, ili manake aachane na Mungu, kwa sababu kukaa na chuki, na wafundisha wengine matoka mbali, mnachukia waume zenu. Kukaa na chuki umejiunganisha na wapi? Na kuzimu. Kwa kwambia mgombana naye umchukize sana, ukishamchukiza mfanye nini?
Nimchukize sana ili anipige, akinipiga ile roho ambayo Roho Mtakatifu amemchukia itaondoka kwa sababu kanipiga. Kwa hiyo nikifanya hivyo atakuwa hana nguvu yoyote ya kunizuia mimi wala yeye bibi, maana nikishinda atakuja nisaidie.
Aha. Akasema hivyo.
Ndio.
Kwa sasa ulitaka umuue kwa njia gani?
Nataka nimchome kisu.
Ulitaka umchome kisu.
Ndio.
Kwa na kisu ulikiandaa.
Ndio.
Aha, ulimrushia kisu.
Nilimsogelea kabisa nikawa nataka nimchome.
Taratibu. Naomba nirudi kwa mtoto wa kiume, alafu namalizia kwa mwanangu wa kike. Chukua mtoto wangu nani Mike, uwe uhuru kabisa. Nataka atuelezee huyu mtoto alichokuwa anakiona live, sio kwenye ndoto. Sio kwenye ndoto. Maanake anatazama hivi. Mwanangu, umekutana na matukio ya ajabu mara ngapi unapoishi na mtoto wangu?
Mara mbili.
Mara mbili.
Mara nyingi.
Mara nyingi. Ngine sauti tu mwanangu. Usiogope, unajua ameogopa. Hufi mwanangu. Utazeeka. Wewe hata kama unasema miaka 100 utaishi kwa wewe nakupea wanakuingiza ndani. Makofi kwa Yesu. Hufi. Kama alishindwa kukuua ukiwa unaitwa Tony, leo unaitwa John, mwana la nguru, mtoto mvunja milima.
Usiogope mwanangu, na utatajirika. Si nimetabiria sasa, unaogopa nini? Ehe, ilikuwa ina mara ya kwanza kuona maajabu kwa mwanangu. Uliona maajabu gani?
Ilikuwa ni saa 8 za usiku.
Saa 8 za usiku.
Ndio.
Ehe,
Niliposhtuka usiku, bado tuko Mwanza.
mkiwa Mwanza. Ehe,
Ghafla nilimwona yuko angani, haiko kitandani.
hayupo kitandani.
Ndio.
Taratibu mwanangu, alikuwa angani kimo cha nyumba au alikuwa angani ndani ya nyumba?
Alikuwa ndani ya neti
Ila anaelea hewani.
akiwa anawakawaka mgongo,
Miguu yake inafanya nini?
mgongo ukiwa unawaka.
Mgongo wake unawaka, anaelea juu.
Yeah.
Kumbuka hiyo sio ndoto, hiyo sio ndoto, hiyo ni live. Tukio la pili,
Tukio la pili ambalo najirudia mara nyingi,
ina maana hilo najirudia mara nyingi, ndiyo liseme kwa mara moja tu.
ndio,
Inakuwaje? Tusaidie.
naposhtuka usiku
Ndio
namkuta na sura tofauti, sio kwake,
unakuta na sura gani?
sura iliyooza.
Niliwaambia mchawi wa kalaule ni cha mtoto. Ni yale ambayo nilikuwa nawaambia yule binti wa St. Augustine miaka ile. Ni maana anatazama, unamtazama mke wako, unaona ameoza.
Ndio.
Sasa hilo jambo lianza kutokea kabla hujaokoka. Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa na nyamaza tu.
Unanyamaza tu mwanangu.
Ndio. Make sikupenda wala kukubali kuachana naye, make nilikuwa nampenda.
Unajua hata yule polisi jana wakati anaongea na mama mtu, mama mtu yuko hapa, akanamwambia turudi rudi, kumbe ameogopa mapigo. Ila baada ya mwanangu kutoka pale kwenye kituo cha polisi, alipiga simu kwenye simu yangu. Aliposikia sauti ya mwanangu akasema, niongee na mama mchungaji. Unajua sio mama mchungaji, ni mwanangu bwana. Akasema ndo akaitoboa siri yote na kusema mwanao ni mpole sana. Unajua mwana mtoto ni hivi, sio kwamba kwa sababu ya watu wengi, ni hivyo hivyo. Mlipokuwa hapa ile hali ilijirudia, mlipokuwa mmekuja kuombewa,
Ndio.
mlipokuwa mnakaa kule kwa kina Mwanankandi kule juu, ilibadilika tena ile hali, akawa tena sura yake imeoza.
Ndio. Ndio.
Ulifanya nini pale?
Make nilikuwa nishapata mafundisho alikuwa amenifundisha, unapotembea, unapoongea, unapolala usiache kuomba kwenye moyo.
Ndio kwenye moyo. Safi kabisa,
Lile zoezi niliendelea nalo.
safi kabisa.
Sasa ile usiku nilimaliza sala, nilikuwa nataka nihitaji kulala.
Ndio,
Nilifumba macho nataka kulala, ila roho ilinisukuma kufumbua macho, nikafumbua,
ndio, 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 ndio.
ndio nikamkuta tena katika ile hali.
Ameoza tena.
Ndio.
Mrudishie mwanangu maiki, siogope wanangu. Kumbuka unayenisikiliza, fundisho hapa ni kwamba kama una nyota kali na hauna Yesu, jiandae kuishi maisha ya hovyo ya kutumikishwa na shetani. Manake mtoto wa kiume ana nyota kali, mtoto wa kike ana nyota kali. Na yoyote anayeitwa kwenye ukoo kurithishwa mikoba ya kichawi au kiganga ni mtoto mwenye nyota kali. Niambie mwanangu, taratibu, nitakuuliza tu. Kuna siri gani uliyoambiwa kwamba usiiseme, kwamba ukiisema utakufa?
Aliniambia nisije nikatoa siri yake kama alishawahi kuua na kama yeye ni mchawi.
Kwa vile anakutumia wewe. Mlishaua watu wangapi?
Mimi nimeua wawili.
Wewe umeua wawili. Biblia, usiogope.
Yesu ni Mungu. Acha kuogopa mwanangu. Acha kuogopa. Bibi
Hii bibi alioa wanne.
wanne. Wewe ulimuua nani na nani?
Ndiyo. Mdogo wangu wa mwisho na babu tulishirikiana na bibi.
Kumuua baba.
Ndiyo, ambaye ni mume wake.
Aha. Mdogo wako wa mwisho ulimuuaje wewe sasa? Ulitumia mbinu gani? Na yeye ulimchoma kisu?
Hapana. Mara ya kwanza bibi aliniambia mama yako na mdogo wako waliopo tumboni inabidi wote wafe. Mdogo wako anayekuja ana nyota ya ajabu, sitaki aisha, atamsaidia mama yako.
Tega sikio. Umeelewa ninachosema? Unarejea kwenye mafundisho yangu nisema ukizaa mtoto mwenye nyota kali alafu una Mungu unaanza kupitia mateso. Imo kwenye YouTube, somo nasema siri ya nyota au nyota ni nini? Ukiandika tu nyota ni nini kwenye YouTube, Pastor E.C. Mgeme, hilo somo linakuja na ushuhuda utauona unaendana kwamba anayezaliwa na nyota ya ajabu sitaki aishi. Kwa hiyo akakupa jukumu la kumuua wewe.
Akasema mimi nitamuua mdogo wangu, yeye atamuua mwanae kwa sababu yeye ndiye anajua kitabu cha mwanae kiko sehemu gani. Nikakubali, nikamwambia sawa, lakini bibi, mbona hata nikifanya hivyo utajiri unakuwa nao peke yako na mimi nitakuwa tajiri. Akaniambia wewe tulia hivyo hivyo utapata tu. Unaona mimi nyumba yangu iko safi kabisa. Nikamwambia sawa bibi, nimekuelewa.
Alisema atamuua yeye au kwa sababu sijaelewa vizuri pale. Kwa sababu kitovu chake anajua kilipo au
Kitovu cha mama yangu kwa sababu ni mwanae, anajua kitovu kilipo.
kwa yeye ndio ana uwezo wa kumuua huyo mtoto.
Kumuua mwanae ambaye ni mama yangu mimi.
Kwa yule mdogo wako umuue wewe, yeye ana uwezo wa kumuua mwanaye kwa sababu anajua kitovu chake kilipo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hapo jifunzana kina mama vitovu vya watoto. Ulimuua kwa njia gani sasa?
Mimi nilifika sehemu nikamwonea mama huruma anapohangaika analia kila siku tumbo, na mimi ndo nilimsababishia. Nikamwita siku mama sebuleni pamoja na dada yangu. Maana dada yangu nishaimtamkia hata kuja kuzaa, na mpaka leo dada yangu ana miaka 2 kwenye ndoa yake hajazaa.
Yuko wapi?
Yuko da.
Ana miaka 2.
Ndio.
Hakuna kuzaa.
Ndio.
Ulimtolea laana ukamlaani.
Ndio.
Aha. Nataka turudi huyu mdogo wako uliyemuua. Ulimuuaje? Kwa panga, kwa sumu, kutumia uchawi au ulifanyaje?
Yule naye na bibi kwa sababu mimi nilikuwa nimekataa, nikatoa siri zake zote kwa mama. Mama ndo akahangaika, bado yuko na mimba.
Ndio.
Siku ya mwisho kwenda kwa mchungaji ambaye alikuwa ametokea sijui ni Kenya. Mama akasema twende tu, mama ulimwanza ghafla.
Ndio.
Na mimi shuleni nikawa nimeitwa kuna mtihani wa dini.
Ndio. Ndio.
Ikabidi nipewe nauli, nikusanye na nguo zangu nirudi shule. Nikarudi shule, bibi akaanza kunifuata akasema mtihani wako ni muhimu kuliko kazi niliyokupa. Nikamwambia kuachana na mimi basi, niache nifanye mtihani, hii ni dini, tofautisha mtihani wa dini na mambo yako ni tofauti.
Ndio.
Nikafanya mtihani, Danema akaja shuleni akaniambia mama amezidiwa sana, muombe sana mama kwa sababu kwa Mbezi Hai inatoka kwa sisi Manzese ni karibu.
Ndio.
Nikamwambia sawa, maana nilikuwa naamini mimi nikisoma dua wenyewe wakinywa maji hayo wanatapika, kumbe nilikuwa na eti namuita bibi ananisaidia ili waniamini wasiwe na hofu na mimi.
Ulikuwa una ekiti.
Ndio.
Mnajua maana ya kuekiti? Kujifanya anatapika, si ndio hivyo?
Hapana, nilikuwa najifanya yani nasoma dua kimya kimya, kumbe pale ninaposhika glasi namuita bibi yake vidude vyake mama atapike.
Kwa sawa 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 sawa. Kwa hiyo yule mdogo wako alikufa wakati anazaliwa, alikufa akiwa ameshazaliwa,
Alikufa akiwa na miezi 8 ameshazaliwa.
akiwa mdogo.
Ndio.
Kwa ugonjwa gani?
Alikuwa anaumwa tumbo.
Kwa manake bibi yako alimpandia majini au ni wewe ulimpandia majini
Nilishirikiana naye bibi kufanya hivyo. Alisema nakufundisha kazi siku nyingine usiwe muoga.
akafa?
Ndiyo, mtoto alikufa.
Na babu mlimuoaje?
Babu tulimpatisha ajali.
Mlimtengenezea ajali.
Ndiyo, kwenye basi la Luinzo.
Basi la
Luinzo.
Luwinzo yanayoenda hivi Iringa Iringa,
Iringa.
alikuwa anasafiri.
Ndiyo.
Ni asa hapo, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Bado wewe kijana mdogo, sio kwa kusimama tu mwanangu.
Nisaidie. Mnafanyaje ili ajali itokee na ili afe mtu mliomlenga? Kwa sababu mle kuna watu wengi. Huwa mnafanya nini?
Bibi aliniambia hichi kifundo nimeweka vitu vingi sana, lakini nakiona ni kidogo, lakini nikikifunga nikanyonga kule babu yako hapo hapo hayupo hai tena, ni anakufa. Umenielewa? Nikamwambia sawa, hebu fanya nione kama ni kweli. Ilikuwa saa 12 tulikuwa tumeenda tuisheni, wenzangu waliona niko tuisheni, lakini sikuwepo pale, nilikuwa nipo nyumbani kwa bibi.
Ndio.
Bibi alinyonga kile kidude akasema mimi nalala, najifanya siendi kazini leo kichwa kinaniuma, na wewe nakurudisha shuleni.
Ndio.
Akanirudisha. Baadaye bibi alipigiwa simu na mwalimu kwamba sisi tutafukuzwa shuleni kama ada haitolipwa. Bibi akaja shuleni, hapo bado alikuwa darasa la 7.
Ndio. Sawa.
Bibi akaja shule akalipa ada akaondoka, akaona subiri majibu ya mume wake kufa.
Ndio. Ndio.
Kwenye gari lote babu peke yangu ndo aliokufa, lakini wenzake wote walikuwa hai mpaka abiria walikuwa hai, babu peke yake ndo alikufa.
Ndiye aliyekufa.
Ndio.
Kwa ni kile kitu ni nguo au ni ngozi au ni hirizi?
Kilikuwa ni kitu cheusi na akikifunga na kitumbukiza kwenye likobe kalichonga.
Kobe.
Ndio.
Kobe ya kuchonga.
Ndio.
Ana kinyonga.
Ndio, kile kitambaa kikinyonga anatumbukiza ndani ya lile kobe, alafu anakifunika, anafunika na hilo begi lake analotunzia.
Alafu ananuiza maneno.
Yule mtu anakufa. Ndio, yule mtu kule anakufa.
Anakufa. Sasa nisaidie. Alikwambia mkiwa mnawaua mnapata nini?
Alisema nitatajirika, nitakuwa natembelea gari kama watu wengine, nitakuwa fahari, nitajulikana dunia nzima.
Sasa bibi yako ni tajiri.
Ndio. Na kila akioa utajiri wake unazidi kuongezeka, lakini saizi mtaani watu wameshamshtukia.
Kila akiua utajiri wako unaongezeka.
Ndio.
Anafanya biashara gani?
Ni nesi.
Ni nesi.
Ndio.
Nadhani kuna daktari hapa pia alisha kuyazungumza. Daktari, hebu simama watuone. Ni huyo hapo. Alisha kwenda kwenye hospitali fulani, alishuhudia hapa sema hatukuwa na vitu vya kurekodi. Atarudia, ameingia anaita rafiki yake daktari mwingine, huwa mnaenda ni hapo hapo. Anaambia wewe unahangaikia pesa, huyo hapo unayemuona huyo ni mtu mzima, sio kwamba hana akili, ni msomi mkubwa. Anafanya upasuaji huyo. Yaani niseme kwa hapa, sio kwamba na mwagia sifa. Kwa hapa busara yetu hii hayupo daktari kama huyo. Na ndio maana mara nyingi nawaambia nendeni kule, nendeni kule, nendeni kule. Ina maana wewe hata kama kuna nini huko anapasua. Sasa kwa mapito aliyopitia atarudia kuongea siku nyingine, kapigiwa na rafiki yake, hela tu njoo. Anaenda kwa daktari, yuko hapa Sengerema hapa. Anaambiwa ajiunge na nini? Freemason. Kama mtumishi wangu natosha. Hapo naambiwa nesi, naenda kujifungua, hamna Mungu, ndio maana shida kujifungua. Kwa hiyo anakwambia utatajirika.
Ndio. Na mama alipokuwa hospitali alifanyiwa operation kwa sababu alisema njia haijafunguka. Alifanyiwa operation iliyosababisha ilikuwa ni bibi. Bibi akaniambia sasa hapa nakupa adhabu. Nikapelekwa hospitali kimiujiza, nikaambiwa hichi kindoo ni damu ya mama yako, inabidi unywe mpaka iishe.
Taratibu, taratibu mtoto wangu, usiogope mwana. Umempata anachoongea mtoto. Mama mtu alikuwa anajifungua mtoto, manake mdogo wake. Huyu akapelekwa maajabu ya kuzimu. Bibi yako alifanyaje wakati unatembea? Watu wengine walikuona au walikuwa hawakuoni?
Alikuwa hatuoni mtu yoyote, maana nesi alikuwa anataka kuweka majipu ya mama asijue kama sisi tuko pembeni yake pale tunakunywa ile damu.
Kwa hiyo madaktari wanapopasua ninyi mnakunywa damu,
Walikuwa ndio wanampasua, damu imemwagika nyingi. Bibi kumbe alikuwa anaikinga ile damu, wenyewe hawaoni kwa sababu alienda kichawi. Alivyomaliza hivyo jana ndo akaniambia kunywa hii damu.
ukanywa hiyo damu.
Ndio akasema kunywa mbele yangu, nikainywa.
Sasa ukinywa ile damu unapata nini?
Alisema ukifanya hivyo ndivyo kule ambako kwenye maagano yetu wanakuona kwamba wewe ni upo vizuri, kwa hiyo watakupa gari.
Upo vizuri, watakupa gari.
Ndio.
Sasa niambie, maana kuna ulimwengu mbili. Kuna ulimwengu wa mwili, kuna ulimwengu wa kiroho. Moja. Kuna mwingine mchawi anakuwa tajiri katika ulimwengu wa roho kwa shetani, lakini duniani ni masikini wa kutupwa. Nisikilizeni, unaweza ukamwona mtu hapa anaishi maisha ya kuombaomba, lakini ni tajiri mkubwa anaposhuka kuzimu. Sasa hiyo gari ni unakuwa nayo kuzimu, unakuwa nayo hapa,
Alisema nitakuwa nayo duniani na nitakuwa na nyumba kubwa kama yake.
utakuwa nayo duniani.
Ndio.
Sawa. Wakati unajifungua wewe alikutokea tena?
Ndio. Aliniambia wewe unajifanya king'ang'anizi, umeamua umshike na mimba. Kwanza kabla mimba haijakuwa nilikuwa sijui kama nina ujauzito wala mume wangu alikuwa afahamu.
Ndio.
Lakini yeye alinifuata tena kimiujiza akaniambia hongera sana, naona saizi una mimba. Nikamwambia wewe vipi?
Haujamwambia lakini ameshajua.
Ndio, na mimi nilikuwa sifahamu.
Naomba unisaidie mwanangu. Alishawahi kukupeleka kimiujiza eneo linaloitwa kuzimu au Gamboshi?
Sikumbuki kama majina hayo maana kule siyafahamu, lakini nakumbuka nishaipelekwa sehemu nikakalishwa kwenye kiti cha kimalikia wakawa wananisujudia.
Nimepata dokta. Niliwaambia sasa mtajipima. Inawezekana wengine na ninyi mkama mnajiona ninyi wachawi, jipime. Jipime. Kwa hiyo ulijikuta tu umefika katika hayo mazingira, au bibi yako alifanyaje ukajikuta umefika kule?
Alinijia kwenye ndoto akasema nataka nikupeleke sehemu nzuri ambayo utaipenda. Nikamwambia mimi sitaki, mimi nalala zangu.
Ndio.
Nikalala nikajikuta usingizi umenipitia, nikiwa kwenye ndoto nikajikuta nimekalia kiti cha kimalikia. Alafu watu wako wananisujudia wananiita mtukufu mtukufu.
Wale watu walikuwa wamevaa nguo za aina gani?
Wengine nyeusi, wengine nyekundu. Mimi peke yangu nimevalishwa linguo limekaa hivi jeupe, alafu huku ligauni jeusi.
Huku jeupe, alafu huku gauni jeusi.
Ndio.
Kwa ulijikuta toko kule wamekuzunguka.
Ndio, wanaambia chochote utakachosema tutapata amri yako malkia wetu. Tuambie chochote utasema.
Utakachosema watafata malkia wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ina maana huyo alikuwa na cheo kikubwa wapi? Kuzimu. Sasa nadhani nimuulize kidogo, ataendelea kuongea tena. Ulipokuja hapa nilikwambia ulete maji niyaombee, uliyatumia?
Ndio, kipindi nilipokuwa huko mbona kama kinakula nilikuwa natumia, lakini ile siku ya kwanza nilivyotumia usiku, bibi alinifuata nikaa nakemea, nikakemea, baadaye nguvu zikanisha, nikajikuta nimesinzia. Asubuhi nikaamka nikaenda nikaweka na yale maji ulioniambia damu ya Yesu.
Ndio.
Nikaoga nikaa na chuma huko mgongoni. Nikasema labda ndo madudu yananitoka, kama yananitoka nitamshukuru sana Mungu, mimi nimeshachoka kuwa hivi.
Taratibu. Kwa ulipoanza kuoga yale maji umechanganya na damu ya Yesu, ukaanza kusikia kuna moto unakuunguza kwenye mgongo,
Ndio, nikasema maji ni ya moto sana. Nikasema lakini mbona kwingine siungui, naungua tu maeneo huko mgongoni.
unaungua tu mgongoni.
Ndio.
Ulishawahi kunywa hiyo damu ya Yesu?
Ndio, ile siku nilipokunywa ndo akanifuata na alinipiga piga mno.
Toka kufuata.
Akasema ninajifanya mimi saizi nimekuwa mwokovu, hata nionyesha anachojua yeye.
Na unapoingia hapa anasemaje?
Leo alikuwa ananiomba msamaha nisiseme chochote, lakini jana nilipokuwa namhadisia wifi yangu ambaye ndo Vero, akaniambia wifi yangu usiogope wewe niambie. Akawa ananikaba hapa.
Akawa anakukaba.
Ndio.
Tega sikio. Ina maana ukitaka kuzungumza na kukaba unashindwa kuongea.
Ananikaba, lakini wifi yake anasema kwa jina la Yesu wifi yangu ongea. Akisema wifi hivyo ile hali inaniachia, naanza kuongea. Naongea, anasema usiogope, mimi nitazidi kuomba ili uongee useme ukweli.
Kwa hiyo wakati unakuja huku au wakati tulipowasiliana kwamba uje, bibi tena akaanza kuomba msamaha.
Ndio.
Na mpaka nakuja hapa niomba msamaha.
Kwamba usije hapo ukamsema, usimseme ukiwa hapo
Ndio, na mpaka ninapokuja kuna kitu kwa kimenikaba upande, mpaka jana usiku nilimwambia John kuna kitu kinanikaba.
kwenye koo,
Mara ndio mama aliponiambia kunywa maji, kunywa damu ya Yesu, alafu mafundo saba utamka neno la Yesu utakaa sawa.
ndio
Ndio jitu likawa linazidi kupanda hivi juu na nikaba maeneo ya huku, ninakuja huku nikamwambia John. Ghafla nikabona kutapika, nilipokutapika nikatema mate.
yakatoka mapovu mapovu.
Ndio.
Na sawa, wakati anakuomba msamaha ukiwa njiani unakuja au ukiwa kule kule?
Nyumbani hakuniomba, lakini leo asubuhi ninapokuja akaniomba msamaha, mpaka nimeshuka kwenye bodaboda akaniambia usiende ukafanye hivyo mjukuu wangu, na kuomba nitakupa chochote unachotaka, sitomzuru mume wako, nisamehe. Nikamwambia hebu niache, mimi nimeamua siwezi kupata Yesu, siwataki wewe na mwanao, hata siwataki, hata msipo mkinizira ni sawa. Baba yangu na mama yangu ni Yesu peke yake.
Tulia. Acha binti. Toka. Toka.
Cheza na hizi mic.
Toka.
Sasa wewe unazungumza hii, ukiona
Pepo nyoka, pumbavu. Pigwa shote moto wa Kristo. Pauka roho chafu. Piga moto. Pauka roho chafu. Piga moto. Pauka roho chafu. Wewe. Kuua. Tuko juu. Haya. Sogeza juu. Aweka hapo. Wameshakutana na Yesu, hawana uwezo. Wewe. Wewe. Chomoka. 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 Mlipanga kuua, mmechelewa. Yesu Kristo, Simba, kabila ya Yuda, untouchable lion. Rudi kwenu. Rudi kwenu. Rudi kwenu. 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 Kwenu nasema. Rudi kampa shi. Haraka. Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, mapigo, mapigo, mapigo. Kwanza unapopategemea pana waka moto. Unayemwona mkubwa, lazima kwa Kristo. Sembuzi nawe tontokoso. Amri ya kukanyaga nyoka nje na nguvu zote za mashetani zote. Sembuzi nawe jini. Pumbavu wewe. Kamata moto, kamata moto, shota moto, piga moto, shota moto, piga moto, shota moto, piga moto, shota moto, piga moto. Teseka, teseka, teseka. Na aliyekutuma anatapika. Na aliyekutuma anatapika. Na aliyekutuma anateseka. Dakika hii anawaka moto, anawaka moto, anawaka moto, waka moto, waka moto, pigwa, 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 pigwa. Sasa moto. Ukataka niongee. Nimetuma kuja kuua. Simama chini. Simama zungumze. Simama chini. Simama tuwezi. Simama mwenyewe. Pumbavu. Wewe. Mwikulia. Hata kama hujui Kisukuma leo unajua. Mwikulia tu. Simama. Simama hata kutapika. Nilikuwa nimetumwa kuua. Kwa sababu anatoboa siri za yenyewe. Simama chini. Simama chini nasema. Simama juu. Kwa jina la Yesu Kristo. Simama. Simama. Simama mwenyewe kwa mikono yako. Simama. Juu. Nasemaje? Amri sio ombi. Nini unafanya mikono? Mikono tu. Simama juu. Simama. Usini pepo simba. Sio fanya. Simama. Simama ujieleze. Simama juu. Simama, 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 simama haraka. Haraka. Na hesabu tatu. Mapigo ya kufuatia. Moja, kwa jina la Yesu Kristo. Simama juu. Simama. Haraka. Pili, kwa jina la Yesu simama juu. Simama. Simama pepo chawi. Simama juu. Nasema simama. Simama. Nataka aongee huyu. Amepumbavu zake huyu. Leo amekamatika. Mmo wangapi? Mike, what is Mike? Nzuri. Hiyo simama kwa mkono. Mmo wangapi majini? Mmo wangapi? Fungua mdomo wako anza kuongea. Mmo wangapi? Na lengo lenu ni nini? Mikono hiyo.
Na wewe una nguvu. Powerful devil. Powerful devil. Na wewe devil una nguvu. Una nguvu kwenu kuzimu, sio hapa. Yaani hapa tondogoso. Kupanda na kutinuka. Mwa ngapi? Mwa ngapi? Kwa jina la Yesu Kristo anza kuongea. Zungumza. Mwa ngapi? Mwa ngapi?
Wawili.
Wawili. Wa kwanza nani? Jina lako wa kwanza nani? Jina nani?
Sharifu. Sharifu.
Sharifu. Jini wa pili nani?
Mariam.
Maimuna.
Mariam.
Nani?
Mariam.
Mariam. Sio Maria, Mariam. Mkubwa kabisa humo kuliko wote ni jini gani?
Sharifu.
Sharifu. Sharifu, wewe ni jini la kike la kiume?
Wa kiume.
La kiume. Niambie kazi yako ni ipi kwa hiyo mtoto?
Kumuua.
Sauti,
Kumuua.
Kumuua. Aha. Mmekuja lini kumuua?
Jana asubuhi.
Jana asubuhi. Aliwaagiza nani?
Mizimu ya kwao.
Mizimu ya kwao. Mzimu mkubwa anamuita nani huko? Mzimu wenu mkubwa nani? Nani? Nakuuliza. Ah? Mtaje kutuma nani? Hutaki kusema? Hutaki kusema? Ah. Azigumu analuwe la nguru kwanza. Na kurudia sasa. Kamata moto. Kamata moto. Shoti moto unamtegemea. Pigwa rata moto Kristo. Pigwa hadi popote ulipo. Awe bahari ya kwanza, awe bahari ya pili, mapigo, awe bahari ya tatu, mapigo, awe bahari ya nne, pigwa na moto. Unayemwabudu awe bahari ya tano, paralyze. Unayemtegemea awe bahari ya sita, pigwa shota moto. Unayemwabudu awe bahari ya saba, pigwa rata moto Kristo. Msema na kutuma ni nani? Tamka haraka, na kutuma nani? Yeah?
Elizabeth.
Elizabeth. Yuko wapi?
Iringa.
Eh?
Iringa.
Yuko Iringa. Mnamtumiaje huyo Elizabeth? Mnamtumiaje? Eh?
Tunamwagiza.
Eh?
Tunamwagiza
Mnamwagiza Elizabeth. Anafanya nini?
amchukue mjukuu wake.
Eh?
Amchukue mjukuu wake.
Huyu ni mjukuu wake. Kwa mmemwagiza amchukue mjukuu wake. Ampeleke wapi?
Makao yetu makuu
Makao yenu makuu yako wapi?
mbali.
Eh?
Mbali.
Baharini. Kule baharini mnafanya nini?
Tunaishi.
Eh?
Tunaishi na tunakunywa damu za watu.
Mnaishi huko na mnakunywa damu za watu. Niambie wewe jini Sharifu, ulishaua watu wangapi?
Wanne.
Eh?
Wanne.
Wanne. Una miaka mingapi duniani wewe jini Sharifu?
4,000.
4,000. Ah! Kwa hiyo huo ukoo mmeukamata miaka mingapi?
Inaenda miaka kama 19.
Wewe una miaka 19.
Inaenda miaka 19
Wewe unaenda miaka 19
tangu tuwakamate.
tangu muukamate. Na huyo jini Mariam ana miaka mingapi amekamata huo ukoo?
2,500.
Eh?
2,500.
Miaka 2,500. Mnautesa huo ukoo. Mnaofuatia ukoo huo. Jini Sharifu, wewe ni wangapi kutoka kwa shetani?
Ni watatu.
Wewe ni watatu. Na makao yako ni wapi kama huko ndani ya watu?
Sana sana kwa wanawake.
Kwa wanawake. Kwani unapenda wanawake? Kuna nini?
Na wao wanizalia.
Unawaoa? Wakuzalia watoto wapi sasa?
Watoto wa kibinadamu.
Wanazaa watoto wa kibinadamu?
Wanizalia watoto wa kibinadamu.
Wanazaliwa wapi?
Tunampa mimba mwanamke.
Mnaiba mimba?
Tunampa mimba.
Mkishampa mimba
Inakuja inapotea.
inakuja inapotea. Inakuwa imeenda wapi?
Tunakuwa tushachukua mtoto wetu.
Mnapeleka wapi?
Baharini.
Baharini. Kwa hiyo na huyu ulikuwa umeshaoa.
Nilimuoa mtoto.
Eh?
Nilimuoa mtoto wao.
Ulimuoa, ulimuoa.
Nilimuoa.
Ulimuoa mtoto wao. Anaitwa nani?
Anaitwa Shani.
Anaitwa Shani.
Shani.
Ulitoa na mahali?
Kwa mama yake.
Ulitoa kiasi gani?
Milioni 8.
Eh?
Milioni 8.
Milioni 8 za kuzimu za hapa duniani.
Za kuzimu.
Za kuzimu. Alikujaje huko kuzimu? Mlimpeleka wenyewe, alikuja mwenyewe?
Ni kiti wetu.
Ah, ni kiti. Ah, kwa mnamkalia. Mnamtumikisha. Ah, niambie, unaweza ukafanya uchawi wa aina gani mwingine?
Naweza nikakuchukua hata wewe.
Hata mimi. Hebu nichukue. Nichukue, mwachie mikono yake. Fanya. Fanya manyako. Simama sasa unichukue. Sasa inakuwaje?
Naenda, inatoshika wewe. Naenda.
Nani amekwambia kwenda? Utaondoka mimi nikitaka. Kwa nini umeshindwa kunichukua sasa? Si unichukue sasa.
Moto. Moto.
Moto uko wapi?
Wewe ni moto.
Mimi nina moto. Uko wapi?
Mwilini humo.
Mwilini. Umeuona ukubwa moto?
Unaniuza mikono yangu.
Unapunguza mikono yako ukitaka kunikamata. Niambie, mtu aliye na Yesu unaweza ukamchukua?
Hapana.
Kwa nini?
Hatari.
Ni hatari. Hatari kivipi sasa? Hatari wapi? Kamboshi, kuzimu, hatari wapi?
Ni moto.
Ni moto. Kwa nini mnapenda watu ambao hawana Yesu? Eh? Ah, na hapa hapana unalia.
Umeniunguza.
Yesu amekuunguza. Sio mimi, Yesu amekuunguza. Unamjua Yesu? Unamjua? Nakuuliza, au unamsikia tu?
Unamsikia?
Unamsikia tu? Haujawahi kuona naye?
Ni wewe.
Nimwite aje kuone?
Ah.
Eh?
Mm.
Eh?
Mm.
Kwa nini hutaki? Eh? Aya, mkitoka hapo mnaenda wapi?
Kwa bibi yake.
Eh?
Kwa bibi yake.
No, mnaenda kuzimu. Mnaenda wapi? Kwa jina la Yesu, mgongo ardhini.
Kuzimu.
Kuzimu haraka. Quickly. You are back on the floor. Piga moto. Piga moto. Piga moto chini. Piga moto chini. Piga moto chini. Piga moto. Piga moto. Piga moto. Yesu ni Mungu milele. Na malaika wote waitike amen. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Binti, Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yako amekuweka huru mbali na uone kwa majini ya kiganga na kichawi. Kwanza wewe ni mtoto wake Yesu Kristo, hautatabika tena. Thank you Lord. Amen. Simama binti. Nirudie kumwombea huyu. Msogeze kidogo. Sogeze kidogo. Hapo hapo. Safari. Safari. You are back on the floor. Mgongo ardhini. Ardhini. Ardhini ondoke. Kauka. Kauka uchafu. Kauka uchafu. Kauka uchafu. Kauka uchafu. Kauka. Kauka. Hakuna kujiita pepo Mariam wala pepo nani. Huwa mnasema eti Maria na Mariam ni sawa, sio sawa. Ndio maana imani nyingine hakubali kuitwa Maria. Mariam. Shetani ni muuni. Kitabu cha Biblia kina vitabu 60 na ngapi? 66. Lenyewe likaongeza 6, ikawa 666, ndo namba yenyewe. Yesu ana malaika ambao ni makerubi wanaitwa wazee 20 na ngapi?
Lenyewe likatapo 48 kama ulikuwa hujui. Lina mapepo ambayo nimeyafanya yenyewe kwa makerubi 40 ngapi? Na 8. Njoo huku mwanangu, njoo njoo. Hakuna kurudi, kichwa kinauma. Hapa. Wewe. Wewe. Toka. Toka bwana. Toka, kilichomo tumboni kitoke. Chochote unachomnywesha damu za watu na ziapisha kwa damu ya Yesu Kristo zinakufa, hazitatenda kazi tena, na zitapikwe zote. Kila agano mliofunga naye linavunjika kwa damu ya Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. You are back on the floor. You are back on the floor. Kongo lizima. Chomoka. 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 Pepo inakamata kifua, acha kifua chake. Pepo inakamata tumbo, acha tumbo. Pepo inakamata tumbo, acha tumbo. Ule kamata kifua, acha kifua chake, acha moyo wake. Yesu ni Mungu. Atakuua. Come out the devil. Na kwa jina la Yesu Kristo kilichomlisha kitoke. Achia titi, achia tumbo. Chochote ulichomlisha kitapikwe chote. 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 Tapika uchafu wote. Tapika uchafu wote. Chochote ulichomlisha kama agano na kiapisha kwa damu ya Yesu Kristo kinakufa, na kiapisha kwa jina la Yesu Kristo kinatoka nje. Vyote, vyote, vyote vitoke, vinavyowapa nafasi kumwona, vyote vitoke. Kwa heri, toka tumboni, toka kwenye kifua, toka kwenye koo. Iwe ni hirizi ya kichawi inatoka, iwe ni hirizi ya kuzimu inatoka. Mnaijua hirizi ya kichawi? Hawapeani kwa mkono hivi, ni kwa mdomo. Inakuwa kama unambusu hivi, hirizi inaingia pu. Pepo inajiita mzimu, pepo inajiita magonjwa. Chomoka, chomoka, kwa heri, kwa heri, toka, toka, toka haraka, come out devil, come out mzima. Waka moto, waka moto, waka moto, mwachie mwanamke huyo. Chama chake, achia maisha yake, kilichokufunga achia. Kwa heri, kwa heri, kwa heri, funguka mama. Yesu anakuweka huru. Aliyekufa msalabani kwa ajili yako anakuweka huru. Come out please. Toka katika maisha yake. Safari, safari, mama we huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Thank you Lord. Amen. Wewe mwache hivi. Kama hapo yatapiga hiyo. Usihangaike. Mpaka yaishe. Eh? Sawa. Nenda na mke. Hiyo haja ya kujisaidia sio ya kawaida. Tazame itatoka maajabu ajabu. Nadhani huku ili tupate nafasi. Niwaombe watoto wangu wazuri eti. Oh, hii kuna mambo nani huyo? Nitakuwa nakuuliza maswali kwa sababu ulishawahi kujitambulisha basi, lakini wapo wengine wageni. Jitambulishe tu jina lako, nani, tokea wapi, basi. Karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Wakubwa shikamoo. Mabinti habari za sasa hivi.
Waambie na wadogo zako hamjambo, waambie. Waambie.
Wadogo zangu hamjambo.
Sio hatujambo tu, hatujambo, shikamoo dada, semeni hivi. Ubarikiwe mwanangu.
Kwa majina naitwa Rebeka
Rebeka nani?
Harith Mohamed.
Aha. Sawa. Kabla hujampa Yesu maisha, ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Shani.
Ulikuwa unaitwa Shani.
Ndiyo.
Leo tuelezee experience yako kabla hujaokoka, tulipokomea. Tuanze kuzungumza kwa sababu nakumbuka alishia kuongea mume wako akasema usiku ulikuwa unabadilika, mara nakuona huko angani, mara nakuona umebadilika Unakuwa kama mtu aliyekufa zamani. Sasa niulize, ulikuwa unajijua kwamba sura yako inabadilika? Ulikuwa unajua?
Hapana.
Ulikuwa hujui?
Ndio.
Ehe. Kile ulichokuwa unajua wewe ni kipi?
Mimi nilichokuwa najua kwamba ikifika usiku ni muda wa kwenda kukaba watu, kuwafanyisha watu kazi. Kama nilikuwa sijafua nguo za shule au sijafanya usafi nyumbani, wanakuja wanafanya wenyewe.
Taratibu, taratibu. Mnaona nachosema mwanangu? Ile sura inayobaki nyumbani alikuwa haijui. Kila alichokuwa anajua, ikifika usiku, usiku wa saa ngapi?
Saa 8 mpaka saa 10:30.
Saa 8 hadi saa 10 ni muda wa kwenda kukaba watu na kuwatumikisha kazi.
Na nusu.
Swali, mlikuwa na wakaba roba? Kwa sababu nakumbuka Dar es Salaam kuna roba za mbao, unazijua roba za mbao?
Ndio.
Mtu anavaa shati la mikono mirefu kubwa. Ndio maana mke wangu hataki nivae mashati makubwa kwa sababu ni ya wakabaji wa roba. Shati kubwa mle ndani unakuwemo ubao umewekwa, ule ubao una misumari. Njoo mwanangu. Sasa usiku kijana anatembea akimpiga hivi, zile mbao zina misumari, misumari inaingia kwenye shingo. Kwa hiyo anakuwa hafurukuti. Akitaka kufurukuta anabana hivi, misumari inaingia kwenye shingo. Yupo mwingine anampiga sachi huku yote, kutoa hela mpaka na viatu anavua. Kwa hiyo baada ya pale anasukumiwa anaenda kuanguka. Kwa hiyo ulikuwa unakaba hivyo?
Hapana.
Ulikuwa mnakabaje? Usiogope.
Tunakukalia kwenye shingo yako.
Mlikuwa mnawakalia.
Ndio.
Umeniambia kwamba ya sasa wamejaa wanangu, wangenipa nafasi mimi nikae. Kuwaje? Wakafue nguo zako. Mlikuwa mnawachukua kiroho, mnawachukua wazima wazima.
Tunachukua kiroho pale, tunaacha. Mtu akija kawaida anaona ni mwili, lakini sio mwili.
Naelewa. Hamna tofautisha huko, hatujafika. Ni wale ambao nawaambia hamumtaki Yesu, acheni madawa, hamtaki, mnang'ang'ania. Ina maana unachukuliwa mzima mzima, unaenda, sio msukule. Lakini akija ndugu yako atakuta umelala, si ndio hivyo?
Ndio.
Lakini sio yeye.
Ndio, na hata akikuita unakuwa humsikii.
Na akikuita umsikii.
Yenyewe anajua umelala fofofo kabisa.
Yeye amwatimira kama buko talema tumuila. Mfatagiri sema isu unene ndugu nisola kwa na kumuja ndio mbaisi kumatiko aka. Tikanke maone na ngoni sola kumona lulu. Safi kabisa mwanangu. Kwa hiyo pale mnakuwa mnaweka nini? Ni chini au ni mnyama au ni mtu aliyekufa mnamwacha pale?
Tunaacha gogo.
Gogo.
Ndio.
Mtu anaenda kufanya kazi.
Ndio.
Mnapomrudisha mnafanyaje anarudi? Au mnampeleka ninyi wenyewe?
Muda ukiwa umeenda ili tusikamate, tunamrudisha kimiujiza tukiwa tupo mbali na pale kwao.
Anarudi.
Ndio.
Niambie dalili za mtu ambaye amemtumikisha, akiamka asubuhi anajisikiaje?
Mwili unakuwa umechoka, anakuwa anahisi yani kama alikuwa analima.
Kama alikuwa analima.
Ndio.
Mnakumbuka nishakwambiaje kwamba kuna watu mnaamka mbavu na kuna wengine huwa mnaota njozi mnakata mpunga, mnavuna mpunga, unatumikishwa kweli kweli. Niambie wewe, katika kikundi chenu ulikuwa na wasifa gani ulikuwa umepewa? Wasifa gani?
Mimi hapa walikuwa wanataka wanipe cheo niwe mkubwa wao.
Wanakupa jina gani? Au hakuna majina kule?
Yapo tu kama ni mwenyekiti, katibu, kuna rais,
Kuna katibu na kule. Na wale waliokuwa na kuita malikia wanakuinamia kwamba utakachosema malikia wetu tutatekeleza.
Hicho cheo cha umalikia chenyewe hakitambuliki,
Maana yake ni rahisi.
ni rahisi. Sasa kuna kitu hapo umeniambia kwamba kuna mwenyekiti. Huwa mnafanya vikao.
Ndiyo, vikao vipo.
Unaweza ukakumbuka wewe kikao ambacho mmefanya cha kutatanisha na cha maajabu na mlikifanyia wapi? Ni lini?
Siku sikumbuki.
Ukumbuki? Ila unakumbuka mnafanya vikao.
Vikao tunafanya.
Unafanya.
Ndiyo.
Kwa hiyo niambie, sogea mwanangu, huyu akae basi mtoto hapa jamani. Viti vipo, eh? So mwanangu mshaanza kugeuka shingo hivi. Niambie, mchawi wa Mwanza na mchawi wa Sumbawanga huwa mnaonana?
Ndiyo.
Mnaonanaje?
Tunajuana kama ikifika usiku wenyewe mtu kama yupo Mwanza wamemshinda wanakuja kutoa ripoti upande tuliopo sisi.
Safi kabisa. Hapo ndo napataka sasa. Kwa hiyo wachawi wa Mwanza wakimshindwa mtu wanakuja kutoa ripoti kwenu,
Ndiyo.
mkasaidie,
Ndiyo, hapo wanaungana wote.
wanaungana wote. Niambie, hamjawahi kwenda mahali mkakwama?
Tumewahi Ilula.
Wapi? Ilula ile ya Iringa. Huyo jamaa alikuwa yukoje aliyesababisha mkakwama?
Alikuwa mchungaji.
Alikuwa mchungaji.
Ndiyo.
Kwa hiyo mlipoenda, acha kucheka basi taratibu, mtacheka tu. Mtacheka tu. Wewe sio mchungaji, wewe utaenda. Mwana ndio anakuambia mtumikie Yesu utaki. Wewe utazolewa. Wewe cheka tu. Huyo mchungaji mliitwa kwenda kusaidia au mlienda ninyi kwanza?
Tulikuwa tunapita njia tukajichanganya tukapita kwenye nyumba yake, alikuwa anafanya maombi.
Mlikuwa mnapita mnaenda wapi sasa?
Tulikuwa tunaenda Rwambuyuni.
Mbuyuni.
Rwambuyuni.
Rwambuyuni iko Iringa na yenyewe.
Ndio.
Kule Rwambuyuni kuna nini sasa mpaka muende kule?
Kuna mtu tulikuwa tunaenda kumchukua.
Mkajichanganya mkapita kwa yule mchungaji.
Ndio.
Niambie, mlikuwa mnatembea kwa miguu ardhini, mlikuwa mnapaa angani?
Tulikuwa tunapaa kwenye gari. Gari ambalo ni ungo yani.
Ni ungo. Nataka kuimba, nataka ya kumerishimba ya na chaje wamo. Mwanangu anapaa kwenye gari ambayo ni nini? Ni ungo. Ungo kwa lugha za wenzetu luhungo. Hicho ni Kijaruo, luhungo. Sana sijajua Kimatengo anahitaji. Mlipopita pale kilitokea kitu gani?
Tulinasa.
Mlijuaje kwamba menasa? Mlikuwa hamuendi, mliganda au mlitondoka?
Gari lilikuwa haliendi, limesimama.
Likawa kama limeshikiliwa. Mlitoka tokaje pale?
Mimi alinifuata malkia mkubwa ambaye alikuwa anataka kunirithisha niwe kama mtoto wake, ndo akaniwahi akaniokoa, wengine wakabaki wakakamatwa.
Huyo malkia ni jini au ni mwanadamu?
Yeye ni jini.
Ni jini. Kwa jini mkubwa
Ndio.
ambaye huyo jini alitaka afanye kazi na wewe.
Ndio.
Kondo akaja akakutoa.
Ndio.
Sikiliza. Ina maana binti alikuwa ni mkali kwenye uchawi, alikuwa ni mkali kwenye uchawi, sio kidogo. Ndio maana wamenasa, yeye akatoka. Ina maana yule jini aliyekuja ana nguvu kuliko nguvu alizonazo mchungaji, kwa sababu yule jini angefika mahala ambapo pawe na mzidi, na yeye angenasa vile vile, kwa sababu ili wapae juu ya anga lazima weko jini. Sawa, twende taratibu. Unaweza ukanielezea sasa huyo mtu Mnaenda kumchukua akafanye kazi, kumchukua kwa lengo la kumuua au kwa lengo gani?
Tulikuwa tunaenda kumuua ili awe msukule.
Niambie, mtu ili awe msukule, mnamuua hapo hapo alafu mnamfufua au mnampoteza
Tunampoteza, lakini kwa kuwa wanajua amefariki.
pale nyumbani? Mnaacha nini?
Tunaacha gogo au mgomba.
Gogo au mgomba? Na dalili za mtu ambaye amechukuliwa msukule, ile maiti ambaye imechukuliwa msukule, dalili yake inaonekanaje? Kwa sababu kama wewe ulikuwa mchawi unajua inaonekanaje.
Cha kwanza haitoi harufu, alafu ili watu wajue kwamba amekufa kawaida, hatobadilika, maana maiti lazima mdomo utabadilika, lakini hatobadilika.
Mdomo haubadiliki.
Unakuwa tu wa kawaida kama mtu bado mzima amelala, ila unakuwa tushamchukua.
Tega sikio, ukikro kutoka kuona. Nisha kusikia kwamba yule mtu ukimtazama kama ni mzima. Wangapi shakuona naye? Kama umemzika maiti lakini mkimwangalia kama hajafa. Wangapi wameona hayo? Mmeshuhudia? Yaani ukimtazama kama ni mzima na wengine akimwangalia kama anataka kutoa na jasho, lakini ukimgusa ni baridi na hapumui. Nahangaika na mgomba. Watu mnaowachukua msukule mnawapeleka wapi?
Kama wengine mimi nilipokuwa naona kwamba wanagawana, kama anataka awe mfanyakazi wa nyumbani kwake, anamchukua anaenda naye kwake, anakuwa anamlimisha shambani, au mwingine anamweka dukani.
Muira gete. Mmeona? Ngoma hiyo. Huwa nawaambia kila mara, ninyi mnasali hapa, mwenzenu ana duka, halafu kitu unachoenda kununua mwenzako anacho, halafu unaacha kununua kwake, unaenda kwenye duka la mtu mwenye madonda, haujui ndani kuna nini. Anayewekwa dukani ni mtu wa yoyote au kuna baadhi ya watu kwa dalili zenu wanaostahili kukaa dukani, au yoyote anaweza kukaa dukani
Hapana, mtu ambaye mwenye nyota kali ndo anawekewa dukani. Mtu ambaye nyota yake ya kawaida ni kwa kulima shambani au kudeki.
au kudeki nyumbani? Mwenye nyota kali ndo anawekwa dukani. Niambie, mnajuaje kwamba huyo ana nyota kali?
Wanajulikana.
Ndio, mnajuaje?
Cha kwanza, kama alikuwa mwanafunzi, wanaweza kumwangalia akiwa shuleni, ufaulu wake waaje. Kama wamechelewa kumpata tangu shule ya msingi, wanaangalia cheo chake kipoje.
Sawa.
Kama ni mwanafunzi wa chuo, wanaangalia, wakiona nyota yake iko vizuri darasani, wapi watu wanampenda, biashara, kama alikuwa na biashara, biashara yake inaenda vizuri, wanamchukua wanamweka kwao.
Kwa mnatazama shughuli anazofanya.
Ndio.
Kuna wangapi mlikuwa mnafanya biashara, biashara inaenda afu baadaye ikakoma? Nyosha mkono. Nyota zilienda. Nawaambia tupeni madamu meng'ang'ania. Nyota zilienda. Kumbe mnaangalia ufaulu wake
Ndio.
wa kibiashara
Na wa kielimu.
na wa kielimu. Ndio mnamweka dukani. Mle dukani anafanya nini sasa? Anaonekana kwa watu wote au inakuwa
Hapana, watu hawamuoni, lakini watu wakija, kama akiwa na duka lile pale, ile duka lina vitu vizuri, wanavutiwa navyo, wanaenda. Kumbe yule mtu aliyekaa pale ndo anawavutia.
ambaye haonekani kwao?
Lakini mtu mwenye hilo duka yeye anamuona.
Mwanangu ananiharibia video kabisa. Nirudie, nikiwa nachukua video usipite mbele. Ina maana mnamchukua, mnatumia nyota ya kwake kwenye biashara.
Ndio.
Naomba uelewe kwamba pesa inakuja kwa kufuata nyota, haiji kwa kufuata mwili wako. Na ndio maana Yesu na majusi wa mashariki hao walikuwa ni wachawi, hawakuwa watumishi wa Mungu. Waliona nini? Hawakumuona Yesu, waliona nyota. Walifuata nyota, wakamtazama ni nani mwenye nyota, na wakachukua manemane, uvumba na pesa. Maanake pesa inafuata nini? Nyota.
Sasa hamna maeneo yaliyokuwa yametengwa kwamba ni makazi ya msukule. Msukule wote wanagawana.
Hapana, kama kwa mjumbe wanapeleka wote kwa mjumbe.
Mna mjumbe na nini huko?
Ndio.
Huyo mjumbe kazi yake ni ipi? Kuangalia misukule au kufanya nini?
Kutokana na nguvu ulizonazo, kama walivyo bungeni kwamba kuna rais, mbunge, diwani na kule ni hivyo hivyo.
Mlisha kusikiliza ile misukule inayorudishwa na Askofu Gwajima? Copyright. Yaani mama, kama wewe ni mfanya biashara na kule kufanya biashara. Kama wewe ni msomi na kule. Unamwona yule binti aliyetokea Sengerema? Yeye hakuwa mchawi, ila alitaka achukuliwe msukule akawe mwalimu wa Gamboshi. Mtu aliye na Yesu huwa mnamjuaje au mnaparamia tu kwanza?
Hapana, wanaagiza hawa viongozi wa chini. Kama ni kiongozi mkubwa anaagiza wa chini aone, kama akishindwa anazidi kuwasakazia hao wa chini ili asikamatwe.
Kwa chini ya kina nani sasa? Niambie vizuri.
Mwenyekiti, mjumbe, katibu,
Waende. Wakienda wafanye nini?
Wakamjaribu kama wataweza
Taratibu. Wanamjaribuje sasa? Niambie. Wanamjaribu kumbeba, wanamjaribu kumulisha, wanamjaribu kufanya nini?
kumrushia uchawi, kama utaweza kurusha ukamfikia, kama magonjwa.
Wamtupie magonjwa. Yale magonjwa wanayatupaje? Wanayateka au wanaingia ndani ya nyumba yake?
Wengine wanatega kwenye vyakula, wengine mlangoni kwake, wengine wakikuangalia tu hivyo wanatoa mianga kwenye macho yao.
Ndio uchawi wa wapi mzee wangu? Uchawi wa Shirati. Nikutana na mama, yule mama acha tumtumie nauli aje naye ashuhudie. Alikuwa ni mchawi wilaya nzima. He met the son of mountain. Alikutana na mtoto mvunja milima, mwana wa Mwalobela Ngulu. Alipofika Shirati anaogopeka. Ninyi hapa mshangai, ile video imo kwenye YouTube, ukiingia andika tu kwamba Pastor E.C. Ngeme Shirati Revival inakuja. Yule mama wakati namuombea, alipoingia kanisani, kwani ule umati ulinitazama mimi? Umati wote wuu. Nikabaki nimetegewa mgongo, wanamtazama huyo. Nikasema nini? Nitazameni mimi. Mimi ndo tamasha la dunia. Nikamwambia hivyo, tazameni, nimetolewa na Yesu kuwa tamasha dunia nzima. Kumbe yule mama wanamjua ni mchawi wilaya nzima, hakuna mwingine. Pepo ziligongeka mpaka leo ni ameokoka, anamtumikia Yesu, yuko vizuri. Makofi kwa Yesu. Ehe. Kwa hiyo nyumba ya mcha Mungu mnaweza mkaingia kwake mkatika mlangoni,
Hapana,
mnafanyaje?
nyumba huioni kama ni mtu wa Mungu sana, nyumba yake huwezi ukaiona.
Inapotea kwenu.
Unaweza ukaona bahari au ukaona giza, ukaona tu miti au manyasi tu, hamna nyumba. Ila ukienda mbali, ukigeuka, nyumba unaiona.
Makofi kwa Yesu Kristo. Ni mwanangu Rebeka, nikuulize sasa, wewe kama mnaenda yule mtu hamumuoni, ulikuwa ujiulize kwamba kuna nguvu nyingine na wazidi ninyi?
Unajua kabisa pale kuna nguvu inakuzidi,
Sasa kwa nini usitafute namna kujiunga nayo hiyo nguvu?
unafungwa akili, unakuwa kama hujielewi.
Ndio hiyo wanawaambia kwamba mchawi naye ni nyama ya shetani, kwa sababu likimweka wazi atalikimbia. Kwa hiyo akili yake inakuwa haijielewi.
Ndio unaona kama wanaosema hao Yesu ni wajinga, wewe unawaza tu kula nyama na kuroga watu
Nyama za ng'ombe, nyama za mbuzi.
za watu.
Yeye lolo mayo. Sasa niambie, Wewe ni mara ngapi? Kwa sababu ukienda kule lazima ulishwe nyama za watu. Ulishakula na wewe nyama za watu.
Ndiyo, nimewahi.
Kwa hiyo wale watu mnawachinja au mnawatumia majini yanawaua?
Amna, kama ni mtoto kichanga wanaweka kwenye kinu wanamtwanga.
Yule mtoto mchanga anakuwa ni mtoto wa misukule, kwa sababu kwa uelewa niliona mimi ni kwamba msukule mnaowachukua wengine huwa mnawapa wanaoana, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Wanazaa watoto kule kule, ndio mnako katwanga au mnakaiba kutoka kwenye miji ya watu.
Ndiyo. Wanachukua wengine kwenye miji ya watu, lakini mtoto wa huko aliozaliwa huko ni mali ya huko huko, ambao sio mali ya kule ndio wanachukuliwa, wanatwangwa, damu yake ndio inakuwa mafuta kwenye gari.
Nani anakumbuka wakati wa sherehe ya mchungaji kuna mzee alikuja na mafuta ya msukule? Nyosha mkono kama unakumbuka. Mafuta ya msukule kutoka Bulema. Nani anakumbuka? Nani anakumbuka aliyekuwepo? Tu wake namo. Kabuganichwa kwa tu. Nani aliyekuwepo kwenye sherehe ya mtumishi wa Mungu pale kwa mzee Kengera Koni? Nani alikuwepo? Kuna mzee alitoka Bulima, kuna mzee alikuwa na mafuta ya msukule. Balita na mabu katatu, mabu majivu ya tatu. Kama ulienda kwa mganga ukaambiwa nitafutie majivu ya tatu, nyosha mkono. Nyosha mkono. Ni mmoja tu. Majivu ya tatu maana yake mnaielewa? Maana yake mnaielewa? Maana yake kwamba huyu anachukuliwa mnazika mgomba, na huyu anachukuliwa mnazika mbwa au mgomba. Huyu na huyu wanaenda kuozeshwa, wanazaa mtoto, watoto wao na wenyewe wanaoana, wanazaa mtoto. Yule mtoto jao yale ichikobukota ndio majibu ya ngapi? Mabugaka tatu. Ulipewa kazi ngumu, utakuwa ushuke kuzimu, utakuwa uende Gamboshi. Ungeenda jumla, sio kama ungerudi. Ungerudi ungetoa kafara wazazi wako wote. Ehe, kwa wanamtwanga kwenye kinu,
Ndiyo.
ile damu yake ndio inakuwa mafuta ya gari zenu. Kimsingi mafuta manake majini yanakunywa damu. Ehe, ulishawahi kupelekwa kuombewa,
Ndiyo, nishaipeleka.
ikawaje?
Mimi nilikuwa mtu anajifurahisha.
Uliona tu wanajifurahisha.
Ndiyo.
Kwa hiyo kumbe huwa mnaweza mkaingia pia kwenye masinagogi.
Ambayo aenda ni makanisani yale.
Ongeza sauti. Kwenye masinagogi, si kama hili ni sinagogi hili.
Tunaingia kama halina nguvu.
Mnaingia kama halina nguvu. Kama lina nguvu,
Hatuingii. Maana kama mimi niliambiwa niende kwa sababu usiku tulienda kumjaribu mchungaji tukaona hamna kitu, akaniambia nenda.
mlipofika kwenye lile sinagogi hamkuona kitu.
Kabla hatujaenda nilienda kuwaambia nimeambiwa kesho napelekwa kanisani. Wakasema ngoja tukamjaribu huyo mchungaji.
Uliwaambia wale akina nani sasa? Wale watu au wale majini mliokuwa wanawatumia
Wachawi walikuwa wenzangu.
wanadamu kwamba kesho naenda kuombewa? Uliwaambia mkiwa mitaani au mlikuwa mmeenda kwenye mambo yenu kwenye kikao?
Kwenye kikao. Ndio.
Hicho kikao kinafanyikia wapi?
Sana sana chini ya miti au makaburini.
Chini
Ya mti au makaburini.
au? Halafu na wewe, kuna mzee mmoja nilimwona hapo usiku amekaa amefanya hivi kwenye makaburi, na mpo hapo mnaambia nenda kaombe wakubwa, jiandaeni kwenda Kamposhi. Kwa mlipoenda makaburini, watu wengine wanawaona.
Hapana, hawezi katuona.
Hawezi kuwaona.
Ndio.
Ukawaeleza kesho naenda kuombewa.
Ndio.
Kwa hiyo wakasemaje wale wachawi wenzako?
Ngoja tuende kwanza kwa huyu mchungaji leo usiku tukamjaribu.
Aya, mlipoenda
Tukaona hamna kitu na tukamkaba, tukalizika, tukarudi.
kwa mchungaji akakabwa.
Ndio.
Kwa na kesho ukaenda akakuombea.
Na kesho nikaenda, akaniambia nipige magoti, nikapiga magoti, akaniombea, akasema umefunguliwa, nenda.
Maneno tu.
Mimi nikawa tu namwangalia, maana wachawi zangu nilikuwa nao kanisani wakawa wanacheka.
Wanasali pale wale wachawi.
Ndio. Na wanaimba na kwaya.
Yeah. Wana na kwaya.
Na kwaya wanaimba. Ndio.
Ndio maana mnaambiwa kila mara hakuna kwenda kusali pale. Nataka sali wako au huku au huku, hapo hamna. Nikawaambia kule wanakokuelekeza yule mchungaji wanamkalia. I say hii ni ngoma nzito, ni ngoma lakini kwa Yesu tontogoso. Kwa hiyo hiyo kazi ulianza ukiwa na miaka mingapi?
Mimi kwa uelewa wangu nakumbuka nilianza nikiwa na miaka 9.
9.
Ndio.
Na wachawi huwa mnatengeneza mji kwamba unaolewa unaishi na mwanaume,
Hapana, labda ukitengeneza baadaye anakuja kuwa nyama yetu tena.
mnamuua.
Ndio.
Sawa. Na hapa juzi juzi tumeelewana.
Ndio.
Sasa usiniulize kwamba umeambiwa na nani. Nisikilize nilivyosema. Juzi juzi hapo ulikuwa unaitwa kwamba amepokea posa. Hiyo posa ilitoka wapi?
Kwa mama.
Sijui. Niambie ulikuwa unaitwa wapi kwamba ukaolewe.
Kwenye majini ya kina mama. Ya upande wake mama ni mzimu.
Tega sikio. Polo mama alikuwa anakuita ukaolewe na majini.
Ndoa ya pili.
Ndoa ya pili ni ya jini.
Ndio.
Ndoa ya kwanza
Tayari ilishafanyika.
ya jini.
Ndio.
Taratibu. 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 Ile ndoa ya jini ya kwanza ilifanyikaje na ilifanyikia wapi?
Msituni.
Msituni.
Ndio.
Kwa na wewe unaenda kichawi,
Kwenye kule walinichukua kama ni majini, maana mama na majini.
walikuchukua wewe wakupeleka msituni na mamako akaenda na yeye,
Ndio. Nilikuwa mimi na huyo bwana harusi akanivalisha pete, baadaye nikaona ile miti inacheza cheza kama inashangilia.
miti inashangilia, alafu jini akakurudisha.
Ndio. Ndio.
Kama umeolewa na jini, ina maana ulikuwa unafanya naye tendo la ndoa.
Ndio.
Ulikuwa unajua kwamba anafanya tendo la ndoa na jini,
Muda mwingine nilikuwa najijua.
ndio mimi unajijua, na ile hali unaifurahia tu.
Ndio. Hapana, sasa ningefanyaje? Nilikuwa nakaripiwa.
Anakukaribia nani sasa?
Hilo lijini na mama naye akipandisha wanampiga au wanamgombeza kwamba mwanao anakataa.
Unakataa kulala na jini, kwa mama majini anamwadhibu.
Ndio. Ndio.
Kwa na mama akitoka kuadhibiwa na majini akukaribia wewe, kwamba uwe mpole kwa mume wako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huwa mnazaa watoto.
Ndio, mimi nimezaa mmoja.
Ulizaa mmoja.
Ndio.
Kumbuka mchawi wa Karole alizaa watoto wangapi? Watatu. Kuzimu. Huyu alizaa mmoja. Shida ya mchawi wa Karole alikufa kwa sababu alikuwa anafanyaje? Akifika pazuri anakula kona. Alianza kutuelezea Kanumba alipo. Yupo. Akaeleza tu yuko. Alisema yuko visiwa gani? Ukerewe. Sasa nilimwambia usiponyosha maelezo unaenda kufa. Hakunyosha maelezo, yuko wapi?
Ukinyosha maelezo, shetani anakosa namna kukufuata, kwa sababu manake umemkataa kata kata. Yeye uliyemchagua anazo funguo za mauti na wigoma iboko, hakuna kufa. Kifo cha pepo mwiko mwikole mwiko, yaani mpaka siku zangu tu ziishe, Yesu ananitwaa. Na nikifika mbinguni, malaika wote nikupiga sauti napita, anaingia shujaa wa vita aliyetengenezwa na Yesu Kristo, amenunuliwa kwa bei ya mauti ya Yesu Kristo. Kwa litakuwa uolewe na jini la pili, na yule jini wa kwanza ingekuwaje sasa?
Ndio. Nilikuwa nishamzalia.
Kwa ukimzalia unaachana naye.
Ndio.
Wale watoto wanakuwa wanatembea duniani au wanatembea wapi sasa?
Wanakuwa huko huko kwao, lakini miezi ya majini waga haikamiliki. Kama ikikamilika inazidi, na watoto wanaobaki duniani ni wachache sana.
Miezi ya majini, ile mimba yake, ule ujauzito huwa haikamiliki, na ikikamilika inazidi.
Ndio. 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 Ndio, na ikikamilika inazidi. Ndio.
Aha. Unajua kwa nini wewe ulikaa tumboni miezi mingapi?
Kama miezi 12 na wiki 2.
Miezi 10 na wiki. Ulielewa kwa nini ulikaa tumboni?
Mama aliniambia kwamba walikuwa wamemfunga.
Majini asizae mwanadamu.
Ndio. Ndio.
Wale watoto mnaowazaa wanakuwa binadamu au wanakuwa ni jini?
Wengine wakishindwa, kama damu ambayo mama yake alichanganyia ni kali, wanamwacha, anakuwa binadamu, lakini baadaye wanakuja kumdai tena, ila wakimweza ndo wanamchukua.
Alichanganyia vipi? Alilala na mwanaume mwingine mwanadamu?
Ndio.
Pole watoto wa waganga, pole pole watoto wa waganga na watoto wa wachawi. Wengine ninyi mmechanganywa nusu jini nusu mtu. Yule ambaye hajachanganywa anakuwaje yeye?
Anachukuliwa na wakwao kama ni wa majini, anachukuliwa akiwa na miezi 4 au miezi 8. Kama amezidi, amekamilisha 9 akazidi, ni kuanzia leo 11, 12.
Miezi hiyo anachukuliwa, wanampeleka wapi sasa?
Ndio. Kwao kwenye majini mabaharini.
Mabaharini.
Ndio.
Wewe ulishawahi kuingia baharini?
Mimi sijawahi.
Hujawahi.
Ndio.
Ulikuwa unaenda makaburini na maporini.
Makaburini sana sana na maporini.
Na maporini. Mkubwa wako alishawahi kuingia baharini? Si kuna yupo alikuwa anakufundisha?
Mkubwa mimi niligawanyika sehemu mbili, nilikuwa nagombaniwa kwenye majini na kwa wachawi.
Taratibu. Kwa unaambia kuna aina ya uchawi, kuna uchawi wa majina, kuna uchawi wa nini mwingine?
Uchawi ule wa kuroga, wa kupaapaa na ungo, na majini wale wa baharini wanaotumia pete na manukato.
Kwa kuna uchawi wa majini na kuna uchawi tuite sasa mapepo ambao wanapaa kwenye ungo.
Ndio. Ndio. Hao ambao wanavaa nguo nyeusi wanakutana usiku tu, ila majini ni muda wowote.
Elimu nyingine hiyo. Kwa uchawi wa kupaa ni usiku tu.
Hata mchana kama umeshindwa jambo mnakutana.
Nakutana. Ila yale maroho ya kichawi unakutana nayo usiku.
Ndio.
Majini muda wote,
Majini muda wowote akijisikia tu. Sana sana lakini inakuwa saa 7, saa 10 na saa 1.
saa 7 mchana
Ndio. Saa 7 kamili, saa 10 kamili na saa 1 kamili.
na saa 10, saa 7 kamili, saa 10 kamili na saa 1 kamili.
Ndio hapo wanakuja wakubwa zaidi.
Ile saa 1
Kuanzia saa 7 hiyo wanakuja wakubwa zaidi.
wachawi wakubwa zaidi au wale majini.
Majini.
Kwa hiyo wewe ulikuwa na majini mangapi?
Mimi sikumbuki, maana nilikuwa natumikishwa kuwili kuwili.
Kwa ulikuwa unatumikishwa kwa majini na kwa uchawi wa kuruka kwenye ungo.
Ndio.
Damu za watu ishakunywa, kama umekula nyama sina damu sasa.
Ndio, na damu nimekunywa.
Hebu niambie, Wakati unakuja hapa kuombewa, ulijua nguvu iliyoko hapa au ulikuwa hujui?
Mimi nguvu ilikuwa hapa nilikuwa sijui, maana niliwaambia kwamba napelekwa kuombewa, wakakaa kimya, hawakunijibu.
Taratibu. Ina maana walikuambia kule kwamba tukupeleke ukaombewe, lakini kumbuka kule si ulikuwa unasali,
Ndio. Ndio.
kwa ulikuwa unasali na uchawi unaendelea nao,
Na sala ya toba walinisalisha.
na kanisani ulikuwa unakaa
Na kanisani nilikuwa naenda kila siku.
na sadaka unatoa
Hapana, Jumapili nilikuwa siendi, nilikuwa naenda kama siku za ibada.
ya wiki za katikati.
Ndio.
Kwa nini Jumapili ulikuwa uendi?
Jumapili nilikutia siku ambayo niko hospitali nikashindwa kwenda.
Ulikuwa hospitali,
Ndio.
ila ungeenda.
Ndio.
Na penyewe uliwauliza majini kwamba uende, wakasemaje?
Nilipofika kule waliniambia tu wewe nenda. Nikaenda sala ya toba wakanisalisha.
Ina maana leo usiku mnakutana, unawauliza, wakakwambia nenda.
Ndio. Ndio.
Walipokuambia kuja kuleta kuja kuombea, penyewe ukauliza,
Niliuliza lakini huko sikupewa majibu yoyote.
wakanyamaza kimya.
Ndio.
Na wewe na ile siku naanza safari kuja, hawakukwambia chochote.
Mimi hawakuniambia chochote, maana nilikuwa nakuja nasubiri majibu lakini majibu siyapati.
Haya, wakati nafanya maombezi hapa, kuna wakati ulikuwa unatoka nje, unatoka, ulikuwa unatoka kwa salama au ulikuwa unatoka unazidiwa mapigo?
Mapigo yalikuwa yananizidi.
Unakumbuka niliwaambia kwamba hela ngiguru na kwako tutasungwi. Unakumbuka nilikuwa nawaambia kwamba kuna wengine wanatoka nje wanazidiwa? Nilikuwa namwambia huyu, piga Yesu makofi kwanza. Ehe, kwa sasa bado nawaona wachawi wenzako wanakufuata?
Hapana, sasa hivi hawajaja.
Hawajaja.
Ndio.
Ina maana na wewe sasa unapotea, wakija unapotea, hawakuoni. Ulivyokuwa mnaenda mnashindwa kuwafikia, sasa na wenyewe wanakuja wanashindwa.
Kunifikia.
Kwa sababu ile siku namwombea hapa ilikuwa ametuma majini haya kumnyonga. Ile siku ulikuwa unasikia nini kwenye shingo?
Kitu kwa kinakaba.
Ulikuwa unakabwa.
Ndio.
Wewe ulikuwa unakaba roba na unataka ukabwe. Sasa nikuulize, maisha uliokuwa unaishi kule wakati wa uchawi na maisha unayoishi kwa sasa, unaweza ukanipa utofauti
Utofauti upo.
moja?
Kule ni mateso. Maana huwezi ukakaa bila kutoa nyama ya mtu.
Sasa nyama ya mtu unaitoa wapi? Kwenye mahospitali au unaua ndugu zako?
Cha kwanza kama umeolewa unamtoa mume wako.
Unamtoa mume wako.
Ndio.
Ndio maana kwenye ile ushuhuda wa kwanza ulisema uliambiwa utaolewa na wanaume wangapi?
Wawili ambao wa mbeleni tofauti na yule wa kwanza.
Wawili, na wote wafe.
Ndio. Wa pili walisema hata alikuwa na nyota kali, nitaishi naye tu, ila watatu ndio wanaomtaka wenyewe. Ambaye ndio niko naye.
Kwa hao unaachana nao, unaachana nao, ule watatu ndo
Wanamtaka.
niliwaambia ombeni. Mwe mnatega sikio akina mama nao wafundisha maombi. Ombeni binti zangu, michoro ya kuzimu isikuunganishe na mwanaume wa wapi. Wangapi nakumbuka tunawafundisha? Ndio hii sasa, ndio hii. Basi nadhani kwa hiyo amani ulikuwa nayo wakati ukiwa kwenye uchawi,
Amani hamna kabisa. Maana unakuwa unawaza unamtoa mtoto wa watu, kama ni mgumu unaenda mwenyewe.
taratibu unamtoa mtoto,
Ukishindwa kumtoa unakuchukua wewe mwenyewe.
wanakuchukua we mwenyewe, wanakula nyama.
Ndio. Ndio.
Utapataje amani sasa? Utapataje amani? Maisha yako yako hatarini. Ulishawahi kuongea na mawakala wa Freemason kwamba mpate utajiri ukamuunganisha na mume wako, sijui ambaye uko naye kwa sasa, ulishawahi?
Ndio.
Ile namba uliipataje? Kichawi au imeandikwa mitaani?
Kwenye redio.
Kwenye redio?
Ndio.
Walikuwa wanatangaza utajiri wa Freemason.
Ndio, walisema wa nani? Tajiri wa Ndagu.
Wa Ndagu. Kwa ukaichukua.
Ndio.
Kwa sababu ulishazoea kunyonga nyonga watu wala ukuogopa. Kwa hiyo unataka hapo wewe umtoe nani sasa?
Tuliambiwa kwamba hamna kafara yoyote.
Hamna kafara yoyote.
Ndio.
Mtanganywa. Haya basi. Swali. Unajua kwamba nikwambie, ukimwacha Yesu unakufa, unajua hilo?
Ndio, najua.
Kwa sababu umeyatoboa maasili yote yamegongwa, yametoka, alafu ujichanganye, unaliwa nyama. Ukikaa kwa Yesu hautaona milele. Itafikia hatua na wewe utakuwa unasema kwa jina la Yesu pepo zinatoka. Umeelewa mwanangu? Kwanza umekuwa binti mzuri, ulikuwa lizee lizee kile kipindi. Usimwache Yesu mwanangu, sawa? Bado tena azungumza.
Nilioa wanawake wawili.
Ulioa wewe?
Ndio.
Nikae kwanza. Mlikuwa hapo wangapi mlikuwa? Na nikamwambia wewe kama umekaa pale. Alafu anasema mimi nabii wa uongo. Wewe ndio ni nabii la uongo. Njaa umbea. Ulikuwa umeshanielezea kwamba wewe ni shoga.
Hapana.
Kwa ulioa wanawake wawili.
Ndio.
Hao ni binadamu.
Ndio, nilikuwa mmoja naishi naye bi mkubwa, bi mdogo alikuwa anaishi kwao.
Unajua maana ya bi mkubwa na bi mdogo? Hicho ni Kiswahili cha pwani. Mke mkubwa na mke mdogo, Kiswahili cha Kandaziwa. Kiswahili cha pwani, bi mkubwa, yani bibi mkubwa, bibi mdogo. Wanalichukulia kwenye bibi harusi na bwana harusi. Kwa hiyo hao ila majumbani kwao walikuwa hawajui kwamba umewaoa,
Walikuwa wanaona kawaida kwa sababu alikuwa na mimi ni mwanamke, wakajua tu tunaishi kawaida kama mtu na rafiki yake. Ila nilikuwa nimemuoa naye alikuwa anajua kabisa kaolewa.
na walikuwa na wahudumia.
Nilikuwa nafanya kazi ya kuendesha bajaji, lakini wenyewe walikuwa wananihudumia.
Ulikuwa unaendesha bajaji.
Ndio.
Wanaendesha bajaji wapi? Mwanza, Dar es Salaam, Shinyanga, Iringa.
Iringa. Ndio.
Una drive bajaji ya mizigo?
Hivi vibajaji vya kupakia abiria.
Ulikuwa unabeba abiria?
Ndio.
Ndio hayo sasa, ndio hayo, ndio hayo sasa, ndio hayo. Kingine unachokuzungumza kipo chokuwa unafanya au vimeisha?
Ni vingi, hatutamaliza leo.
Ni vingi. Nadhani tukomea hapa. Saa ngapi sasa hivi? Saa ngapi?
Saa 9 na dakika 6.
Wakanipenda kweli, wakaniomba niwe mume wao niwaoe. Kwa hiyo acheni hiyo tabia.
Mane kinywa ina maana kumbe walianza kukuita mume wetu.
Inaumba.
Nenda kakae pale mwanangu.